Lakini Waislamu, namna habari hizi zinavyokuwa zinaenezwa na watu wanazichukua vile zinavyoenezwa, nao wanazikubali katika nyoyo zao na kueneza sehemu nyingine, imefikia wakati hata yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukumbuka wema kwa ndugu zetu fulani kumekuwa kumepotea moja kwa moja. Leo waweza mtu akaambua maneno ya leo akasahau wema wa ndugu yake ndani ya miaka 10 aliyomtendea, akaja akausahau wote na akamtoa thamani mazima, kwa sababu maneno ya dakika 5 tu aliyopewa siku moja, na pengine sio ya kweli, au kisa kimetokea kweli, lakini utaratibu hauko hivyo. Wangapi leo wamesahau neema, fadhila za madaktari ambao wanatuhudumikia mahospitali? Wangapi leo katika watu ambao wanawachukia, hataki hata kuwaona, ni daktari, endapo tu anafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo wapi utaisifu hospitali ya Mnazi Mmoja alafu mtu akwambie naam, ile hospitali subutu, gereji tu ile bwana, haina lolote bwana hivi. Pengine kuna siku moja ilitoka habari tu katika taarifa ya habari, akaichukua ikawa tena yule daktari aliyefanya kazi pale miaka 15 hana maana kwa habari aliyoisikia siku moja tu basi. Na wakati mwingine hata baadhi ya viongozi wanachukua maneno ya uongo, maneno ya kutiwa kasumba, na wakifika katika maeneo husika, aidha bandarini au wapi, yeye akifika hataki kumsikiliza mkurugenzi, hataki kumsikiliza katibu, hataki kumsikiliza daktari. Yeye, wewe huna kazi, nimekustopisha miaka 2. Kisa nini? Akiangalia ndani ya kisa kile, daktari hana kosa lolote. Leo namlaumu daktari, mgonjwa wangu kafika leo siku ya 3, mgonjwa ashaambiwa atakutiwa damu, hajashughulikiwa bwana, hospitali haina maana, mgonjwa wangu amemuua. Leo namwadhibu daktari, hajamtia damu mgonjwa wako siku 3. Huyo daktari hujui kama damu mpaka akaichukua Amani kule, pengine kesha kwenda kwenye benki ya damu, damu hakuna, amtie yake au wewe mbona hutoi yako kamtia mgonjwa wako? Watu wanajitahidi, lakini wewe hujui, unakaa mgonjwa wangu hajashughulikiwa, mgonjwa wangu hajashughulikiwa, damu daktari hospitali hakuna. Ilibidi apeleke oda katika benki ya damu, benki ya damu itoe damu ilete. Sasa nani wa kulaumiwa? Daktari? Nani wa kulaumiwa? Wahusika wa benki ya damu? Nani wa kulaumiwa? Au nyie msio kwenda kuchangia damu? Alaumiwe nani hapa? Wewe lawama zote unazokusanya unampa daktari. Leo umesikia tu habari, mtoto kala msumari, mtoto kala msumari, tangu asubuhi tupo hatujashughulikiwa, mtoto kala msumari, mtoto kala msumari. Unayabeba hayo. Mnazi Mmoja haina maana, madaktari wahuni, madaktari wauaji. Kumbe mtoto alishaangaliwa, ikaonekana msumari haupo katika mfumo wa hewa, upo katika mfumo wa chakula. Na msumari kwa vile upo katika mfumo wa chakula, huwezi kumfanyia mtoto upasuaji hata siku moja, utamuua kifo cha ghafla. Lazima apewe muda atulie, aangaliwe utaratibu unaenda vipi. Vipi utampiga mtu nusu kaput? Na msumari upo katika mfumo wa chakula, unakwenda kupachokoroa pale, chakula kimetoka sasa, kimeingia katika mfumo wa hewa, na wewe huna uwezo wa kukirejesha mpaka mtu awe hai, na wewe ushampiga nusu kaputi, unamnusuru vipi mtu huyo? Aekwe, asubirishwe. Wewe huku umesikia hajahudumiwa tangu jana, tangu asubuhi, na unayabeba hayo unayachukua. Mangapi mangapi leo tumekuwa tukiwalaani madaktari katika mambo ambao wao wamechukua jitihada kubwa. Habari za kupublish na kueneza katika mambo tofauti tofauti. Tena hiyo utaisikia Mawio, utaisikia wapi wapi. Maskini daktari hajapewa muda wa kujitetea, hajapewa muda wa kuzungumza, akajua kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, taratibu vipi. Imekuwa sasa daktari kakaa hospitali kwa muda wa miaka 15, amekutana na changamoto chungu mzima, amezisolve, anakuja kuikosa kazi kwa kesi moja ambayo imechukuliwa katika utaratibu uliokuwa sivyo kabisa. Wangapi tumeyafanya haya? Tele ya ajabu ajabu.